Habari zenu ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi naitwa Sabina John Mosi, ni mmojawapo wa wamiliki wa kampuni ya Lawate Truck Company and Limited. Nimedhulumiwa mali zangu ikiwemo ya malori manne ndani ya miaka 4 nikiwa mimi ni mmiliki, lakini sikuwa napata gaio wala share yoyote, ambapo ilitumika nguvu na unyanyasaji wa kijinsia. Nimejitahidi mara nyingi kwenda sehemu mbalimbali kupata haki yangu. Nilipoona nimekosa, ilifikia mahali nikasononeka sana, hata nikapata maradhi ya mwili, vidonda vya tumbo, presha, hata kufikia kupata msongo wa mawazo. Japo wengi walisema ni kichaa, lakini mimi sijawahi kuwa kichaa. Ni ile msononeko, unaumia, unakosa matumaini, muonekano wako unakuwa tofauti. Nikamwomba Mungu sana swala hili kwa muda mrefu, maana sikuwa na uwezo wa wanasheria, sikuwa na uwezo wa kifedha tena, nikawa na uoga endapo nitazidi kudai mali zangu kwa nguvu, hata nitadhuriwa na kupoteza maisha yangu. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya rais wangu, mkuu wa mkoa Makonda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya RPC na mapolisi wengi wanajua masuala yangu. Kwa kweli leo Mungu amesikia kilio changu. Hata nilikuwa nimekata tamaa jioni pale narudi nyumbani, lakini Mungu akamgusa mkuu wa mkoa, akasogea mpaka pale nilipo, akaniuliza na akatoa majibu ya maswali yangu. Hivyo hata sasa tunaongea tayari utaratibu wa kukamata magari umeshaanza. Nina amani, nina furaha. Yaani sina lugha ya kusema, lakini ninamshukuru Mungu, na wengi ninawashauri mjitokeze kwa wingi, usiogope, hauna uwezo, usiogope mtu yoyote. Jitokeze, uje, useme shida zako, upewe haki yako. Maana kwa kweli swala la kunyang'anywa haki yako linasononesha, linaumiza, na mbaya zaidi linapelekea hata kifo. Namshukuru Mungu sana. Asante.